Kusimamisha shaira na ibada tukufu ya kutangaza Uislamu, ibada ya salatul Jumaa pamoja na khutbatul Jumaa. Shukrani zake Mola Subhanahu wa Ta'ala kutuwafikia kwa mema kama haya, kutukusanya katika nyumba yake tukufu, huku Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akitubashiria kuwa hawatokutana watu katika nyumba miongoni mwa nyumba za Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa illa watakuwa wamefinikwa katika mkusanyiko huo na malaika, watakuwa watateremshiwa na Mungu Subhanahu wa Ta'ala rehma yake, na pia vile vile watafinikwa na sakina na utulivu. Na hiyo sakina na utulivu ndicho anachokitafuta mwanadamu kila siku, asubuhi na usiku. Akimbia, asafiri, atoka nyumbani, arudi nyumbani, anachokitafuta ni sakina. Sakina, utulivu ambao hauna qalaq, hauna mbabaiko, hauna hofu, hauna kuogopa future, hauna kufikiria balaa na majanga kwa kuwa namna ya kuwa wewe kudismoralize na kuogopa mambo kama hayo. Sakina ambayo yampa mtu ndani yake tumanina, na yote hii yapatikana katika mikusanyiko kama haya ya kukutana na nyumba Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kukumbushana mambo ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kusikiza maneno ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mola Subhanahu wa Ta'ala kama alivyotuwafikia kukusanyika katika nyumba yake Mungu Subhanahu wa Ta'ala na katika ibada tukufu, Mungu Subhanahu wa Ta'ala atukirimu kwa kabuli, atutakabalie na atuwafikie kutekeleza ibada hii mpaka kufa kwetu, tumlaki Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiwa yuko radhi na sisi. Ikhwata al-Islam, maudhui yetu ya leo itakuwa ni katika jumla ya kusahihisha baadhi ya mafahimu ambao kwamba mafahimu kama haya yalikuwa kuanzia wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na mpaka leo imeenea, na baadhi ya watu waishi wakidhani mafhumu hii ndio sahihi. Mafhumu yenyewe ni kuwa watu wafahamu dini ya Uislamu ni kuwa dini ambayo kwamba inamwamrisha mwanadamu kuswali baada ya kumwamini Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Mtume. Wajibu wake ni aswali, atoe zaka, afunge, afanye hija, asome Qur'ani. Kwa ufupi ni kuwa yeye afahamu dini ya Uislamu ni dini ya kusimamisha sha'air badaniya. Kwa maana nyingine, watu hawa huwa waona na wingi wetu pengine masala ya kufanya kazi, mtu kutuma kwa halali, kufanya biashara, mtu anayetenganisha, anaona Uislamu uko kando na mambo haya yako kando. Au mathalan masala ya siasa ya utawala, mtu aweka Uislamu kando, siasa na utawala kando, na mengi mengine ambayo kwamba ya kiuchumi na mengineo. Watu wana Uislamu imekuja kuangalia vipi utamwabudu Mungu katika kuswali na kufunga na kutoa zaka. Haya mengine wengi wafahamu kuwa aslan Uislamu hayakuja kushughulikia haya mambo, na fahamu sahihi ni kuwa uhakika wa Uislamu umekuja kusimamisha maisha ya mwanadamu, maslahi yake maad na maash, maslahi yake ya duniani na akhera. Ni dini Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameridhia kuwa ndio mfumo kamili wa Muislamu katika kula kwake, kunwa kwake, kulala kwake, kuamka kwake, kukaa nyumbani na kusafiri, kuswali na kuoa kwake na kuzaa watoto na wazazi wake. Ni dini ambayo kwamba imeshamil kamil kila janibul haya, kila aspect of life ambayo kwamba uko nayo, Mungu ana kauli yake ndani yake na Mtume Muhammad ana mwelekeo wake na yani namna anavyokuongoza mwongozo wake katika mambo kama hayo. Tumezungumza katika khutba moja tukisema kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tulipokuwa tueleza mazingatio ya hijra, katika mambo aliyofanya alipoingia Madina baada ya kujenga undugu baina Aus na Khazraj na baina Ansar na Muhajirin na baina hawa Waislamu na waliokuwa wakiishi Madina katika Mayahudi na wengineo, Mtume akajenga msikiti. Baada ya msikiti, jambo la pili, Mtume sallallahu alaihi wasallam alijenga soko. Leo kama ilikuwa Uislamu Mambo yake ni kuswali na kufunga, mtume angetosheka na msikiti peke yake. Lakini mtume amejenga soko kuonyesha kuwa soko ni katika swamimi alislam, ni katika yani mtu kufanya biashara na kutafuta riziki ya halali ni moja katika misingi ya Kiislamu ambayo kwamba hayatokani na wala hayatengani na Uislamu wenyewe. Akajenga soko, akaweka sheria zake na mengi mengine ambayo kwamba yako ndani yake. Alhasil, watu hao waliokuwa kuanzia wakati wa mtume wakimwambia mtume ama wakisema kutoa hoja zao, wakimpinga mtume wakisema waqalu mali hadha rasuli yakulu ta'ama wa yamshi fil aswaq. Ni vipi huyu mtume ambaye kwamba tumeletewa na Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni mtume gani huyu ambaye kwamba yuwala kama sisi, yuwala chakula kisha yuenda na sokoni, wakidhania kuwa mtu mwema au mtume si mtu ambaye kwamba afaa kwenda katika masoko. Fahamu yao ilikuwa wewe ukiwa kama lugha ya leo, ukiwa wewe ni ustadhi, ni shekhe, ukionekana afanya biashara duka lako ambao una tamaa kweli, hatosheki na mshahara wake msikitini, hatosheki na mshahara wake wa madrasa, yani ama ameingia katika dunia. Ndio fahamu iliyokuwa kuanzia wakati wa mtume, wakiambia waqalu mali hadha rasuli yakulu ta'ama wa yamshi fil aswaq. Huyu mtume ni mtume gani? Sisi wao wanafahamu kuwa mitume ni mtu msikitini, ibada, wahi, khalas. Hawakuzoea kuwa mtume ni bashar kama wao, pamoja na khasais zake ambapo kwamba awazidi watu wengine, lakini asli yake ni mwanadamu, lakini asli yake ni mtu ameumbwa ale, anwe na kula na kunwa. Mtu ni kujitafutia kuliko kuomba. Ilikuwa ataka mtume akae asubiri kupawa, nani angemsikiza? Kama ingekuwa mtume yuakaa asubiri watu kumlisha na kumsaidia, nani atakusikiza wewe? Siku zote ukiwa wewe wasaidiwa na walishwa na uko sponsored na watu, siku zote huwezi kuzungumza free mind yako, siku zote huwezi kuzungumza maoni yako bila kuegemea mahali kwa sababu ya maslaha fulani unaopata huku na huku. Lakini unapokuwa wewe wajitegemea katika chakula chako, waenda sokoni, wasafiri, watafuta biashara, watafuta tumo lako la halali, hakuna yoyote ambaye aweza kukufanyia wewe wasaya ama kukuambia wewe zungumza kadha kadha kadha, hata kama ni batil na wewe utazungumza. Hii itakuja lini? Ikiwa wewe utabaki independent, wamtegemea mtu. Na mtume alipotaka Waislamu uwe ni ummatu qarar, uwe ni ummatu qiyada, umma wenye kuongoza, umma wenye decision zake, akajenga msikiti. Second thing, akajenga soko, ili Waislamu ndani ya Madina na baadaye international wawe ni watu wenye kusikizika kauli yao. Leo wangebaki Madina na msikiti, soko ni la Mayahudi, Waislamu wasingeweza kufika kokote. Kwa hivyo mafhumu hii ya kutambua watu kuwa masala ya biashara, masala ya kuuza na kununua ama kufanya kazi za mkono, kuwa hili ni jambo kando na Uislamu, ni fikra potofu na imeingizwa kwetu na watu ambao kwamba ni maadui za Kiislamu. Malengo yao mawili, imma sisi tuwe kwanza, ukishaona Uislamu angalia hauna mwelekeo, yani tuwe na imbihar, tuwe sisi tukisikia angalia wa magharibi ama wasio Waislamu wamevumbua teknolojia fulani katika biashara ama wameendelea katika biashara kitu fulani, tutakuwa always sisi tuwapenda na tuadmire wanaoyafanya wao, tukidhania Uislamu hayana mambo haya. Lengo la pili ni kuwa sisi kama tutaingia basi, lengo la pili ni kuwa sisi tuone Uislamu ni kando, kwa hivyo sisi tusishughulike na biashara, tubaki kuswali, kufunga, kisha wao wasiokuwa sisi washughulikie haya mambo, watutawali sisi. Na lengo la tatu ni basi, ukifahamu ukiingia, utaingia katika biashara kwa mifumo yao ambayo kwamba wameweka ya communism na ya capitalism, rasimalia na ishtirakia. Nafikiri tufahamiana kuwa lengo la kutolewa haya mambo katika Uislamu, imma sisi tuache field kwa wao, wao wafanye watutawale, imma sisi tuanze kushuku dini yetu, tuyo dini yetu ina kasoro kuwa haikuzungumza kile kitu katika ulimwengu, au tukishaingia katika biashara na siasa kama mfano wake, tutaingia kwa manhaj na mifumo walioweka wao ya kikafiri, ambao kwamba hakuna kuwa Mungu na mtume ndio mwenye kuhakimisha, mwenye kwenye kiongozi. Kwa hivyo lazima tutahadhar, turudi katika mafunzo ya Kiislamu yetu, tuangalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Na Mungu Subhanahu wa Ta'ala kabla ya mtume atuambia nini katika mtu kujitafutia katika maisha yake na mengineyo ambayo kwamba katika maisha yetu tuishi sisi tukidhani si katika dini. Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tukianza na kauli zake Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotuamrisha tuje katika swala ya Jumaa, alituambia ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jumu'ati fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay'a, nendeni katika mwito wa Mungu Subhanahu wa Ta'ala na utajo wake na muache biashara. Dhalikum khairun lakum in kuntum ta'lamun. Lakini kisha akatuambia fa idha qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah. Akatuambia Mungu Subhanahu wa Ta'ala swala ikishamalizika, fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah. Ulama wasema fadlillah ni rizqillah Subhanahu wa Ta'ala, ni uende ujitafutie maisha yako. Angalia utukufu wa tijara na utukufu wa biashara, mpaka Mungu kuita biashara ni fadhila kutoka Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aya nyingine katika Suratul Muzammil, Mungu atuambia wa akharuna yadribuna fil ardi yabtaghuna min fadlillah. Wa akharuna, wengine yadribuna, wanasafiri wakienda China leo, Dubai, mahali fulani mahali fulani, yabtaghuna min fadlillah, wanaenda kutafuta fadla za Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kaif kitu Mungu amekiita ni fadlullah, leo sisi tukitoa katika Uislamu, sisi tunaona huu ni magharibi, huu ni mambo ya kikawaida, si mambo ya Uislamu. Mungu ameita fadlullah, na mafhumu hii ilikuwa iko kuanzia wakati wa Mtume. Baadhi ya Waislamu walikuwa nayo, walikuwa wakienda haji Waislamu katika haji maarufu kwa Makka ni mji wa kibiashara. Makka ni mji wa kibiashara, mpaka Mungu akawaambia watu wa Makka katika neema nilizowapatia, Suratu Quraish, bismillahir rahmanir rahim, liilafi Quraish ilafihim rihlata ash-shita'i was-sayf. Mungu akazungumza rihla zao za kibiashara, wakienda Sham, wakienda na miji mingine kutafuta bidhaa za biashara, rihlata ash-shita'i wakati wa sama, wakati wa winter, na saif wakati wa sama, safari zao wakienda kutafuta bidhaa. Mungu akawaambia katika neema nilizowapatia, nimewapatia neema kama hizi, wanyinyi wafanya biashara na muna amani. Falyabudu rabba hadha albayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Wakawa watu wakienda haji waona mimi nakuja kwa ibada ya haji, sitaki kununua vitu kwenda kuuza kwetu. Akishamaliza Arafat, akishamaliza hija, watu wengine Waislamu masahaba walikuwa waogopa washughulike na biashara, pengine haifai. Mungu akateremsha aya, laisa alaykum junahun an tabtaghu fadlan min rabbikum fa idha afadtum min arafatin, mpaka mwisho wa aya. Mungu ateremsha kuwatafuteni riziki na biashara katika ibada ya haji. Ibada ya haji ibada kubwa, ibada iliyokusanya tawaf, sa'i, Arafa, Mina, Muzdalifa, swala na saumu ya siku Arafa kwa wale ambao kwamba hawako Arafa. Almuhim, ibada iliyokusanya misingi mingi ya Kiislamu. Ndani yake Mungu atuambia hakuna makosa ukitafuta fadhila za Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio Saidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu wa ardah alipofahamu maana na makana ya biashara katika Uislamu, akasema maneno yake mashuhur kuwa mimi hakuna mahali napendelea kufa zaidi baada ya kupenda kufa katika jihadi ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama kufa ili hali niko nauza na nanunua kwa ajili ya iyali yangu, watoto wangu. Saidina Umar khalifa wa pili asema hakuna mahali natamani nife mahali kama hapo, baada ya kuwa mwanzo ni namba 1 atamani afe kwenye jihadi akipigana na kafiri, jihadi ya kisawasawa. Namba 2 natamani nife katika soko, yani katika biashara, mimi nauza nanunua kwa ajili ya kuwategemea watoto wangu wapate riziki yao ya halali. Hii ndio ilikuwa mafhumu ya Uislamu ya sahihi, na ndio ukainuka Uislamu ukazdahiri ukaenea kila mahali. Lakini tulipokuja kufanya aks mawazini, kichwa chini maguu juu, tukaonyesha haya si ya Uislamu. Uislamu nyinyi mtaka kuswali msikiti, mashallah, swalini, fanyeni, tosha. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam kutuonyesha pia fadhila ya kutafuta riziki za Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia katika hadithi, at-tajir as-saduq, mfanyaji biashara ambaye ni mkweli katika biashara yake, ambaye ni mwaminifu katika biashara yake, ma'an nabiyina, ni katika pamoja na watafufuliwa katika daraja za mitume, wasiddiqina, na wakweli katika daraja siddiqia, Sayyidina Abubakar Siddiq na wengine, washuhada. Kwa nini? Kwa sababu ni mwanabiashara, lakini amekuwa mkweli katika biashara yake, lakini amekuwa mwaminifu katika biashara yake, lakini afanya biashara ambayo ni ya halali. Katika riwaya nyingine ikaja, ni nani hawa? Akasema, akaeleza hadithi, japokuwa baadhi wasema ni dhaifu, lakini asli yake ni maana sahihi. Yasema hawa ni kina nani ambao kwamba watafufuliwa na mitume? Hawa ni wale ambao kwamba wakiuza hawasifu zaidi ya ukweli, wasifu bidhaa yake lakini haongezi urongo. Ni wale ambao kwamba wakinunua hawatukani walichokinunua. Leo utaona mtu anunua kitu kishaanza kukitia ila bila makosa yoyote. Hawa ni wale ambao kwamba wakitoa ahadi watekeleza ahadi zao, wakipewa amana wahifadhi amana zao, wakizungumza hawasemi urongo. Akasema hawa ni wale ambao kwamba idha kana alaihim lam yumatilu wa idha kana lahum lam yuassiru. Ni watu katika biashara yao wakiwa wao ndio wadai watu, hawafanyi kuwa kwa sababu na kudai wakati umefika hujalipa na kuongezea fine, kama alivyosema Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa in kana dhu usratin fanadhiratun ila maisara. Hawa ni wale ahlul maisara, ahlut taysir, la ahlut tas'ir na ta'sir, kutia mambo uzito. Hawa ni wale ambao kwamba wakiwa wadaiwa wafanya haraka kulipa madeni ya watu. Hawa ndio wale ambao kwamba at-tajiru as-saduq ma'a an-nabiyina wash-shuhada was-siddiqin. Hii ndio makana na mafhumu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mafhumu iliyomfanya Saidina Abubakar akawa ni katika matajiri wakubwa wa Kiislamu, ikamfanya Saidina Abdurrahman bin Auf radhiyallahu anhu wa ardah na Saidina Uthman bin Affan wakawa ndio wafadhili wa Uislamu. Saidina Abdurrahman bin Auf alipokuja Madina, Mtume alifanya undugu Ansar na Muhajirina, wakawa mali wagawanye mpaka wake kugawanya, waliochukua katika Muhajirina misaada walichukua, lakini yeye Mtume alimfanya undugu pamoja na sahaba katika Ansar akiitwa Saidina Saad ibn Rabi'. Akafanya undugu. Saidina Saad akamwambia Abdurrahman bin Auf, haya mali yangu nusu kwa nusu, hawa wake wangu wawili, chagua yule unayempenda wewe zaidi, nimwache amalize eda umoe. Saidina Abdurrahman bin Auf akamwambia, jazakallahu khairan, mimi dullani ala suq, naonyesha soko liko wapi, sitaki kuwa mwenye kupawa, nataka kuwa mwenye kutoa. Alyadul ulya khairun min alyadi sufla. Hii ndio ilikuwa mafhumu. Akaenda akafanya kazi, akawa tajiri, akashinda Waislamu na Mayahudi akawashinda. Yasemekana katika kufa kwake alikuwa na wake wanne. Mke mmoja, ikiwa wake mtu ana wake na watoto mirathi, mke atapata thumuni, ikiwa hana watoto atapata rubu. Kwa hivyo mke ni apate thumun, na ikiwa wake ni wawili watatu watagawanya ile ile thumun moja. Sasa wake wanne, mke mmoja alipata mali 80,000 dinari min adh-dhahab, mke mmoja. Ina maana wake wanne times 4, ina maana katika mali yake yote hii ni one portion katika 32 portions. Yani ina maana ukitaka kujua mali yake yote ni ngapi, Saidina Abdurrahman bin Auf kufa kwake ilikuwa ni 80,000 dinar times 32, na dinar moja ni 4.25 grams of gold. Kwa ufupi, hesabu ya haraka haraka, wewe baadaye fanya hesabu taratibu. Alikufa akiwa na mali 10,800 kg of gold. Kwa leo takriban bilioni 70 80. Na leo yani dhahabu ya zamani pengine market power yake na value market yake si kama leo market value yake. Kwa hivyo alikufa katika hali hiyo, ili hali ni katika ashara mubashirin fil janna. Huyu Abdurrahman bin Auf ni katika al-ashara mubashiruna bil janna. Kwa hivyo usiniambie kuwa kutafuta biashara Na kutafuta riziki ni sababu ya kuwa mbali na Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bali alkasbu alhalal min aqrab alasbab ila alwusul ila rutbati arrijal wa rutbati alkamal. Mtu kutafuta tumo la halali na kutafuta biashara ya halali ni sababu kufika katika martaba ya rijal. Rijal kina nani? Rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillah. Rijalun ambao kwamba Mungu asema minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadu Allah alayhi. Kwa hivyo kutafuta halali ni sababu wewe kuwa katika rijal. Rijal hawa ambao kwamba la tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillah. Rijal ambao kwamba wafanya biashara na kununua na kuuza kulingana na mfumo na mafunzo ya Mtume Muhammad sallam. Afanya biashara huku ajua mimi hapa najikurubisha kwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo utaona mtu afanya biashara ya haramu, bana hii dunia bana. Yeye atakwenda umra, atakwenda hija, afunga Ramadhani, lakini yeye biashara hataki kuambiwa halali na haramu. Na hii ni katika alama ya kiyama. Mtume atuambia yati ala nnasi zamanun, itakuja watu watakujiwa na zama, la yubali ahaduhum, mmoja wao hajali, la yubali, doesn't care mimma akhadha minhu amin halalin am haram, mtu hajali achukua wapi haramu ama. Na hii ndio tunavyoishi sisi leo katika masoko yetu. Tuwafanya biashara watu wao matajiri, lakini riba yaliwa. Watu wa matajiri, lakini watu wapora mali ya watu. Watu wa matajiri, lakini yote ala asasi alharam. Tumeona kwamba wengi wetu waamini Waislamu, ukitaka kuwa tajiri lazima uwe mwizi. Mambo ya kweli haya. Leo sisi Waislamu tuamini, ukitaka kuwa wewe ni milionea lazima uwe mwizi. Na fulani akiinuka ashaiba vitu fulani. Wala haina haya, hayana mambo na Uislamu. Waweza ukawa tajiri na ukawa na nabiyina wasiddiqina washuhada. Waweza ukawa tajiri ukawa minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadu Allah alayhi. Waweza ukawa tajiri ukawa wewe kuwa katika daraja na kama kuwafuata kina Saidina Abubakar na Saidina Abdurrahman na Saidina Uthman bin Affan na wengineo ambao kwamba walikuwa wakimsupport Mtume sallam katika da'wa yake. Saidina Abubakar mfano moja tu, wakati mwanzo mwanzo wa Uislamu, Saidina Bilal yuadhibiwa na Umayya bin Khalaf, yuadhibiwa, yuanyanyaswa, amekewa jiwe juu yake. Mtume akamwona sallallahu alaihi wasallam. Mtume dai akaenda akamfuata Saidina Abubakar akamwambia, inna Bilal, hakika Bilal yuadhabu fillah, yuadhibiwa kwa ajili ya Mungu subhanahu wa ta'ala. Angalia maneno ya Mtume. Mtume akamwambia Saidina Abubakar, nenda kamnunue, wala hakumwambia Bilal ataka kununuliwa. Ameashiria tu, walabibu bil isharati yafham. Mtu mwerevu na mwenye akili na mwenye kupenda kheri akiona sign yuelewa sign hii aenda right ama left ama mbele ama nyuma. Haina haja wewe uambiwe tajiri hapa kuhitajika kadha, kuhitajika. Wewe ukija msikitini waona kuna shida fulani, umekuja madrasa waona kuna shida fulani, umekwenda mtaani waona kuna mafuriko. Wewe kuwa mubadir, be an initiator, kuwa mtu mwenye kufanya initiative bila kuambiwa fanya hivi. Saidina Abubakar akaenda kwa initiative akamwambia Umayya, waumuza pesa ngapi? Alhasil akamnunua bila kuambiwa akamnunue. Na hii ndio umuhimu katika Uislamu leo kupatikana amthal Saidina Abubakar na Saidina Uthman na Saidina Abdurrahman bin Auf na Saidina Zubair ibn al-Awwam na mifano yao, ndio Uislamu utakwenda mbele. Kama vile tunataka maimamu, mashekhe, maustadhi, mamufti, makadhi, tunataka wanabiashara wa Kiislamu ambao wafuata mafunzo ya Kiislamu, ambao watakuwa ni daimun fi safu al-awwal katika kueneza da'wa ya Mtume sallam. Tunataka wanabiashara ambao alala amka ajua mimi ni sahib qadhiya, mimi I live for a mission, naishi nina mission na risala. Mtume auliza katika Makka, aambia watu, man yawini, ni nani ambaye kwamba atanipokea mimi, atanihifadhi mimi? Man yansuruni hatta uballigha risalata rabbi, ni nani ataninusuru mpaka nifikishe ujumbe wa Mungu subhanahu wa ta'ala. Na hii message ya Mtume na nidaa, mwito wa Mtume haukukatika wakati wa Mtume mpaka leo. Huu ndio mwito wa Mtume kwangu mimi na wewe. Kila mmoja katika profession yake, ni ustadhi, ni mzazi, ni mwanabiashara, ni mwanasiasa. Mtume akuuliza man yawini, Man yansuruni hatta uballigha risalata rabbi, utamjibu nini Mtume? Utaambia wewe shinda na kununua nyumba huku na huku, lakini huna mchango wowote katika kusukuma Uislamu mbele. Hii ni neema. Thumma latusalunna yawmaidhin anin na'im. Lakini kabla hapo, kwanza tuhakikishe sisi masoko yetu yako katika adabu za Kiislamu. Mtume akatufundisha dua mpaka ya kuingia sokoni. Kama Mtume ilikuwa usoko halina umuhimu, asingetufundisha dua ya sokoni. Bali kabla ya kusali dua hiyo, Mtume kuna hadithi kadhaa zake zimepokewa akiwa ndani ya soko. Siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam ameenda sokoni. Akifika sokoni akawa kuna mmoja katika masahaba wa Bedui akiitwa Zahir. Alikuwa amekuwa sokoni, Mtume akaenda akamshika kumkumbatia kwa nyuma. Mtume akafanya jokes na yeye, akasema, akaambia watu sokoni, man yashtari hadha al-abd, nani atamnunua huyu slave? Mtume akusema urongo, japokuwa yule mtu alikuwa si slave kwa maana ya kiulimwengu, si mtumwa, lakini kwa Mungu kulluna abidu lillah subhanahu wa ta'ala, sote ni slave wa Mungu subhanahu wa ta'ala. Akasema, man yashtari minni hadha al-abd, nani atamnunua kwangu huyu slave? Yule Zahir akafahamu kuwa Mtume afanya jokes. Mtume sahaba akamwambia Mtume, idhan wallahi tajiduni kasidan ya Rasulullah, kama waniuza mimi upati pesa yoyote, mimi sina value yoyote, yani hukupata katika kuniuza mimi. Mtume akamwambia, wallahi anta inda Allahi lasta bikasid, wewe kwa Mungu subhanahu wa ta'ala si mtu ambaye kwamba huna thamani. Na hii atakana Muislamu siku zote aishi kwa yeye kwa Mungu subhanahu wa ta'ala ana cheo, ana thamani, ana qima, ana value kwa Mungu subhanahu wa ta'ala. Kwa fupi hii ya kuonyesha kuwa ikiwa Mtume akienda sokoni mpaka akifanya jokes sokoni, Mtume akienda sokoni akiondoa mtu auza kama ni tomato nini, akiondoa amwambia mbona hizi, akiangalia ndani akaona ziloharibika, akamwambia mbona zina nini hizi? Akamwambia asabatha sama, yani ni janga limekuja ama wedha ama nini imedhuru katika mambo kama haya. Akamwambia halla adhartahu, kwa nini usiziweke juu? Anainunua akaona hii kuna nzuri na kuna, akasema man ghasha falaysa minna, yoyote ambaye kwamba atakuwa ni mwenye kughishi, kudanganya watu, kuhadaa watu, si katika sisi. Katika riwaya man ghashana falaysa minna, atakayehadaa sisi Waislamu. Lakini riwaya sahihi zaidi, man ghasha, awe ni Muislamu awe si Muislamu, hufai kumdanganya katika biashara. Wengine wanakuambia Muislamu sawa, lakini huyu kafiri, mali yake ghanima. Hakuna ghanima. Almu'minu man aminahu an-nasu fi amwalihim wa a'radihim wa dimaihim. Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye kwamba akasema katika hadithi zake, rahimallahu mra'an samhan idha ba'a, samhan idha ishtara, samhan idha iqtada. Mungu amrahamu mtu ambaye kwamba akiuza ni easy going, akinunua easy going, yani mkarimu, hana maneno mingi, mwepesi, sahal tabia yake katika kuuza na katika kununua. Wasamhan idha iqtada, na akiwa amekopesha mtu adai, pia adai kwa uzuri. Leo tuangalie masoko yetu, mwenye kuuza kelele, mwenye kununua kelele, mwenye kudai kelele, mpaka kotini, mpaka wengine, yani hali ambayo kama zasikitisha. Saidna Ata amuuliza Saidna Abdullah ibn Amr ibn al-As, sif li Rasulullah, nisifie mimi mtume wa Mungu yuko vipi? Saidna Abdullah ibn Amr ibn al-As akamwambia, akamtajia maneno mingi, akamwambia huyu ni mtume Mungu asema, ya ayuha nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira. Kisha akamwambia huwa alhirzu lilummiyina wa kadha wa kadha. Mwisho akamwambia laysa bilghalib wala bilfadh, si mtu mwenye maneno makali wala si mtu mwenye kupenda ugomvi. Akamwambia laysa bisakhabin fil aswaq, si katika watu wenye kuinua sauti katika masoko. Ina maana alikuwa akienda sokoni na sokoni ilikuwa hainui sauti. Si lazima wewe ukiuza kuwa lazima upige kelele. Kwa hivyo kuuza kupiga kelele aslan haipendezi popote, na sokoni haipendezi zaidi. Mtume sallam akatuambia akitufundisha dua ya kuingia sokoni, akasema man dakhala ila suq, yoyote ambaye kwamba ataingia sokoni, faqala la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku Wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa hayyun la yamutu biyadihi alkhair wa huwa ala kulli shay'in qadir. Akasema kataba Allahu lahu alf alf hasana, Mungu atamwandikia thawabu alfu alfu. Ni ngapi? Milioni. Thawabu milioni 1. Wa maha Allahu, Mungu atamfutia alf alf sayyi'a, madhambi milioni 1. Kisha tosha bado akasema baada hapo wabana lahu baitan fil janna, na Mungu atamjengea nyumba. Sisi leo tunaenda sokoni mara ngapi kwa siku? Ni wangapi tutasoma dua kama hii? Hadithi hasan apokea Tirmidhi, hadithun hasan. Sisi wangapi tukiingia sokoni tutasoma dua hii? La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumit wa huwa hayyun la yamutu biyadihi alkhair wa huwa ala kulli shay'in qadir. Si lazima kwenda sokoni, kwenye soko la mboga, kokote ukaenda kazi yako, kazini kwako, wasoma dua kama hii, kwa sababu kazini wauza na wanunua. Usome dua kama hii uandikiwe thawabu kwa milioni 1, ufutiwe madhambi. Leo watu, mtu akwambia, mtu ukimwambia aona kama hayana maana milioni, yani imekuwa leo thawabu ukimtaja mtu milioni, milioni 10 hazina value, lakini wallahi itakuja siku ambayo kwamba utasimama mbele ya Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, thawabu moja itamata. Utatamani utoe milioni zako, bilioni zako ununue hasana moja, lakini wakati huo itakuwa hasana moja hauwezi kuivalue na any currency, any change rate, huwezi kubuy hasana moja. Utatamani, ya Rabbi, nataka hasana kwa fulani ninunue, hakuna atakayekubali kuuza. Leo hasana ziko bure, waambiwa 1 million plus 1 million minus na nyumba peponi, lakini hakuna anayetaka. Subhanallah, twasahau kwa sisi inna lillahi wa inna ilayhi. Leo tunajeneza hapa, atamani hasana, atamani kufutiwa dhambi. Sisi tuko katika uhai, lakini hatutaki tusubiri wakati la'alli a'malu salihan, kwisha, too late. Sasa fanya kazi, sasa soma adhkar, sasa fatiliza unachokitaka kufanya katika hali ya uhai wako. Almuhim na khulasatul kalam ni kuwa biashara na kutuma na kutafuta ni juz asil katika Uislamu. Muhimu ni wewe ufanye kwa dhawabit za kisheria. Kwanza, biashara yako hakikisha iwe ni ya halali. Pili, uhakikishe huna udanganyifu. Inaweza kuwa biashara ya halali lakini wadanganya, wafanya ghish. Tatu, uwe wewe ufanye ihtikar. Leo Waislamu wafanye ihtikar. Mtu ana item ama ana bidhaa, wakati bei imepanda azidi kuzuia, asubiri kitu kipande zaidi ndio auze. Hizi zote ni siasa za kikafiri za monopoli na mengineo, yote si mambo ya Kiislamu. Uislamu unafanya biashara ni ibada, ndiyo hakuna limit ya faida imewekwa, lakini imewekwa na adl na rahma baina yetu sisi. Mtu anaweza kuweka profit 100%, 200%, lakini si katika uadilifu, si katika rahma, si katika kupenda Waislamu wenzako na wadamu wenzako. Isitoshe ufanye unachokifanya baada umesoma. Kitu muhimu sana, watuambia ulama, Saidna Umar asema, man lam yatafaqah fi dinina fala yabi' fi suqina, yule ambaye kwamba hajasoma katika dini yetu masala ya soko asiingie sokoni kuuza vitu. Kwa maana pengine wengi itakuwa mwanzo kusikia ni haramu, ni haramu, ni haramu kujiingiza katika jambo ambalo hujui hukumu yake nini ndani yake. Ni haramu ukiingia katika biashara hujui Mungu hukumu yake ni nini. Kama vile ni haramu kuoa ikiwa hujui za ahkamu za nikah. Lazima kitu kabla hujaingia, alilmu bilkayfiyya fi nikahi wa fi albay'i wa ghayriha min almuamalat, lazima kwanza ujue namna ya kufanya kile kitu. Leo wangapi sisi twabet, twafanya mengineo, baada ushafanya ushapigwa dharba ndio huja kuuliza yafaa ama haifai. Kwanza uliza. Sisi tumeumbwa ni ibada, na ibada ni kila kitu wafqa Allah subhanahu wa ta'ala alivyotaka yeye, kufanya kitu anavyotaka Mungu subhanahu wa ta'ala. Sayyidina al-Imam Malik, mwenye madhhabi Imam Malik rahimahullah ta'ala, alikuwa wakati wake akiwaamrisha maumara, maamiri waliokuwa wakati wake, Akiwaambia nikusanyieni watu wanaofanya kazi sokoni wote. Wakiletwa mbele ya amiri, wakiulizwa masuala ya soko, ambaye ajua arudi sokoni akauze, ambaye hajui asiende sokoni mpaka akasome. Sisi leo tuende sokoni tutoe watu tuangalie tabaki nani sokoni. Sisi swala na udhu na tahara tujui, hata kusoma kutawadha na kuoga janaba na kutajua mambo soko ni wajibu, na kila ukiendelea kufanya kila wapata madhambi. Lazima sisemi ujue kila kitu kwenye biashara hukumu yake, lakini ile misingi ya asas ambayo ni ilmu alwajib katika kila kitu. Mungu atuambia wa halalla Allahu al-bai'a wa harrama riba. Imam Malik katika maneno yake ya mwisho akasema fa innal ladhi lam yatafaqah fi ad-din akala riba sha'a aba. Ikiwa hukusoma dini yako masala ya biashara kisha ukafanya biashara, utakula riba utake usitaki. Na katika alama za kiyama ni kuwa kila mtu atakula riba, ambaye hali riba atakula vumbi la riba. Sasa ikiwa tuko katika wakati huu na wewe leo maloni ni wewe, unataka kujua ni riba si riba, unafanya fanya, wajenga magorofa, wafanya makaza, wafanya investment zako zote ni deni wachukua na interest walipa, na yote haya na baadaye kusababisha yani madeni kuwa mingi, inflation katika jamii kuzidi, bei kupanda. Leo zimetoka habari kwa mwezi ujao bei zidi kupanda. Leo imetoka report kwa Oktoba bei itapanda kwa vitu 6.3%. Inaoleta ni inflation. Na ukirudi katika Uislamu, Uislamu umeleta solution ya inflation. Solution ya inflation ni zaka. Leo ingekuwa watu leo watoa zaka inavyotakaniwa, kusingekuwa na inflation. Kwa nini kutoa zaka? Kwa sababu katika market yoyote, ili kusiwe na inflation, ni ile pesa iliyoko na bidhaa iliyoko itoshane. Lakini inapokuwa pesa ni nyingi kuliko bidhaa, inflation itapatikana, kwa sababu hao wenye bidhaa watajua pesa ziko, watapandisha bei, na mtu ambaye ana pesa atanunua. Zamani ilikuwa dhahabu na bidhaa, baadaye ikaja ikaondolewa dhahabu na fedha, tukaekewa noti. Noti ataprint anayetaka kwa siasa zake, huyu niko naye nitampa dola kadhaa. Yani hakuna any value of gold ina represent ile dhahabu, ina represent ile pesa iliyoko pale, ni automatically inflation itapatikana. Kwa hivyo ili inflation isipatikane, ni kuwe na balance between the money in the market na bidhaa zilizo kwenye market. Na hii yote ni mafunzo, ndio maana tukaambiwa zaka maana yake ni kujitolea. Kwa nini ujitolee? Wewe leo una bidhaa, unaleta bidhaa ya milioni 1, una watu wanunuaji wana shilingi milioni, ukauza bidhaa zako zote, wakanunua, wewe ukapata milioni, wao wakapata bidhaa zao. Kesho nkwenda umeleta mali mingine, yule hana tena pesa, atanunua hivi bidhaa yako, atapata hivi tena pesa, toa zaka. Ukitoa zaka utampatia suyula, utampatia cash. Kesho ataweza tena, yeye atakuwa na wewe utakuwa, na uchumi utakuwa mzuri. Na hii ndio yani mafhumu sahihi ya Kiislamu ambayo imefanya mtu kutuma na kutafuta biashara ni katika furudhu alkifai katika Uislamu. Leo kwa wewe wafanya biashara una nia nzuri, jua mimi hapa nafanya fardhu kifaya, na fardhu kifaya baadhi ya ulama wasema ni bora kushinda fardhu ain, kwa sababu umeondolea balaa katika umma wote. Ufanye biashara ujue mimi hapa nafuata manhaji ya Mtume, nafanya ibada, najikurubisha, naweza kuwa walii kwa sababu ya biashara mimi. Ikiwa Mtume amesema utakuwa siddiqina, katika siddiqina nabina wali, Ma min wali illa huwa nabii, ma min nabii illa huwa wali, wa ma min siddiq illa huwa wali. Kwa hivyo tuchukue mafhumu yani sahihi ya Uislamu na turudi katika Uislamu, tusome Uislamu wetu na tupigie debe Uislamu kwa manhaji hii. Tusionekane Uislamu hatuna solutions katika problems zinazotokea. Kila kitu katika Uislamu uko. Ma farratna fil kitabi min shay, kila kitu katika Uislamu uko. Bei kupanda, solution katika Uislamu iko. Be self sustainable. Panda unga, panda ngano, fanya ukulima, fuga mifugo, utajitegemea wenyewe. Hata serikali leo ingekuwa mimi nina shamba, fulani na shamba, huwa leo mahindi, serikali itanunua ile mahindi, itakuwa badala ya wewe kutuza sisi atauza nje, itakuwa serikali yetu ina suma na ina nguvu. Lakini kwa sisi tutabaki kila siku kusubiri misaada, kuna inflation, World Bank yatoa ngapi? Man lam yamlik qutu la yamlik qararu. Ikiwa you don't own your chakula, your food, Huna food security, huwezi kuwa na maneno wala amri katika jamii yoyote. Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufahamishe Uislamu mafhumu sahihi, aturudishe katika Uislamu tupate kufahamu Uislamu kama vile alivyotaka Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio tutapata kuonyesha Uislamu kama manhaj ambayo kwamba ni shamil, ni kamil. Na ukifuata njia hii utakuwa wewe katika kufanya biashara kwako bado ukafanya fardhu kifaya, baada ya kuwa watafuta daraja ya siddiqina, wewe utakuwa wasimamisha khilafa ya Uislamu. Na nikisema khilafa simaanishi utawala peke yake, khilafa ya hakika ya batil, ambapo Mungu asema wa'ada Allahu alladhina amanu wa 'amilu ssalihati la yastakhlifannahum fil ardi. Mungu amewapa ahadi wale ambao kwamba watakuwa ni waaminifu katika mambo yao yote, watamwamini Mungu katika kila kitu, kisha wakafanya mema. Katika mema ni kufanya biashara, katika mema ni kusomesha, ni kusaidia mahali kunahitaji kusaidika. Mungu asema hawa ndio watakuwa ni makhalifa wa ardhi yake. Wa idh qala rabbuka lilmalaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Kwa hivyo tuwe sisi tutachangia katika kuleta khilafa. Akija Imam al-Mahdi, akija Nabii Isa, Waislamu katika hali nzuri. Lakini wasije kutoka sisi tu katika sisi tutategemea, tutampa kazi zaidi Nabii Isa na Imam Mahdi. Sisi tujiandae, tujipotoe katika kujituma, tusitegemee kila siku pawa, tutoe. Hasa wengi leo fahamu, wewe ukiwa ustadhi wewe lazima uombeombe. Si lazima. Leo pawa, kesho toa wewe. Na ukitoa wewe ni mfano mzuri kwa jamii. Leo katika sababu maustadhi hawasikizwi ni kuwa watu wana ustadhi, mtu ambaye mtoto wako ataka ustadhi atakuwa ustadhi. Kwa sababu gani? Kila ikionekana kanzu yake chafu, kila ikionekana katika nyumba ya tajiri, katika ofisi ya tajiri aenda kuomba. Ndio mtu aweza kudhikika, aweza kulemewa, lakini kuwa mtu azizu nafsi, jitafutie, tafuta chako cha halali, wewe umpatie yule tajiri, mwambie hizi zangu invest katika biashara yako, atakuheshimu na mtaheshimiana na Uislamu utakwenda mbele. Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuhifadhi, ajalie min alladhina yastami'una alqawla yattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.